Makofi mazuri kwake Mheshimiwa Rais. Hivi sasa Mheshimiwa Rais ataelekea ili kuweza kupata maelezo kuhusu fire equipments. Karibu sana Your Excellency kwa maelezo mafupi.
Excellent, good afternoon. Sir. Karibu katika fire department. Our governor calls us idara ya mikasa, moto na masaibu. This is where we We have three units. We have the fire rescue team. We also have the hazardous materials, deal with chemicals and biological gases. We also have the urban search and rescue unit, Excellency, that takes the lead during building collapses. And we also have a water rescue unit that can deal with matters to do with water rescue.
Hivi sasa Mheshimiwa Rais ataweza kujionea mwenyewe jinsi fire station yetu inavyofanya kazi. Your Excellency, utapata nafasi ya kujionea mwenyewe jinsi fire station inavyofanya kazi. The other side, kindly, Your Excellency, tunaomba ukaweza kutazama fire drill ambayo inaletwa kwako kuweza kujionea rasmi jinsi fire drill inavyofanyika. Wahusika tafadhali, kwa heshima.
Songeni bwana, mnajua
Naomba tuondoke, tumpe nafasi Mheshimiwa Rais kuweza kutazama mwenyewe jinsi fire station wanavyofanya.
nyuma huko ndio wanataka. Wewe usijinyime huko.
Fire station officials, kazi kwenu tafadhali. Drill by the count of 3, 2, 1, tafadhali. 3, 2, 1. Jinsi wanavyoweza kukabiliana na janga la moto. Makofi mazuri kwa fire station officials. Asante sana, ikiwa tu ni drill ya kuweza kutazama na kujionea jinsi wanavyokabiliana na moto. Imetosha sasa, asanteni sana. Tutaomba sasa Mheshimiwa Rais aweze kuikagua gwaride almaarufu quarter guard. Anaelekea sasa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kuweza kuikagua gwaride almaarufu quarter guard. Mruhusu sasa Mheshimiwa Rais aweze kwenda peke yake tafadhali, wengine wote tubaki nyuma tafadhali. Anaweza kuikagua gwaride almaarufu quarter guard.
Ako kwa Shadi. Ah, ako hapa kwa Shadi onea.
Baada ya quarter guard, Mheshimiwa Rais sasa ataelekea kulifungua bamba la New Mukuru Police Station. Naenda sasa kulifungua bamba la New Mukuru Police Station. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Hatimaye New Mukuru Police Station imeweza kufunguliwa rasmi.
Kazi nzuri.
Ingia ndani kuweza kutazama the reporting office.
Basi Mheshimiwa Rais sasa ataelezewa kwa kifupi. Namwona DIG Masengeli yuko pale ndani, kisha
Ah, puzi sana.
aende pale.
Ile za chomoa hii picha yangu.
Mheshimiwa Rais sasa atatembezwa ili aone stesheni ambaye itakayetumikia watu wa Mukuru.
Inama.
Basi Mheshimiwa Rais anaonyeshwa
Unajua nampea nasaidia kwa long shot mimi.
Oh, kumbe kwa.
Unajua watu wanasema tu.
Kazi kuchukua hii
Mimi nasema ile askari yetu bibi. Unajua ile askari yetu bibi pale imekubali.
Na sasa Mheshimiwa Rais ataenda kuona ambaye hajajiandikisha kwa SHA anakaribishwa kujiandikisha. New Level 4 Mukuru, New Level 4 Hospital basi ndio hiyo, na sasa atakata utepe.
Haya basi, makofi kwa rais akikata utepe. Makofi kwake. Utepe umekatwa na sasa Mheshimiwa Rais atatembezwa kwa hospitali.
Sasa watu nani huyu? Wewe.
Unamshughulikia?
Na sasa ataenda sasa akamaliziwa huko mbele sasa akamilishe mambo ya SHA kila kitu sasa.
What is your training?
I'm a nurse.
You are a nurse.
Yes.
Okay.
Yes. My name, I'm Jane.
So
I'm a nurse by profession.
you're a, So in nursing, you're taught all that.
Yeah. Yes.
How to, where to,
Where to inject, where to, yes.
yes. Yes, what the doses are. Na yale mambo mengine.
Kila kitu.
Okay.
Yes.
Asante sana.
Karibu.
So mtasaidia watu wa hapa kwa Mukuru. Unajua hapa kuna watu wengi, wananchi wengi.
Yeah.
And you need to also help them to understand how they can register in SHA so that we can manage their costs.
Yes.
Yeah, this is a lower income community, so we need to support them.
Okay. We'll do that.
Ndio?
Yeah.
Si mtawaelezea?
Tutawaelezea kabisa.
Yeah. Asante.
Karibu.
Okay.
Yeah.
Very good, very good, very good, very good. Hello, how are you, my friend?
I'm fine.
So this is the lab?
Yes, this is the lab, Mr. President.
Yes.
Yes, I'm Richard Kiusia, the medical laboratory.
Yes, Richard, how are you?
I'm very fine.
Very good.
The medical laboratory technologist. Yes.
Okay.
Yeah, we do. Yes, in yes, certification.
How will you we need to, so that anyway, by the time we complete this place, there will be minimum dust.
Yes. Yes.
So that Blinds.
Yes. We have also.
Next week they need to put up
Something. Yes. Yes.
Yes.
Okay. Very good.
We have also the TB room where we do the TB tests.
Oh.
Yes.
Okay. So what does somebody do?
Yes.
How do you do the TB test?
We do using the sputum from the clients.
Oh, yeah.
We request.
Ah, okay.
Yes. Then we examine. Yes. We have also the microscope for doing the urinalysis test to test for infections and also for malaria microscopy.
Very good. Yes. Mm-hmm. Yes.
And we also do stool analysis. Yes.
Okay. And the system?
Yes. Yes, we have the Tibabu Health Management Information System, which we are hopefully digitized.
Mm-hmm. Okay. So. Mm-hmm.
Yes.
Okay.
Yes, where we enter the lab tests, the results.
Yes.
Yes, and we send to the clinician.
Yes. And you send to the clinician.
Clinician, yes.
Okay. Very good.
It's a specimen for TB.
So?
For TB.
Oh. So what are these?
You are supposed to see something blue.
What are these? I can see it.
Yes.
Yes.
Those are bacilli, TB bacilli.
Oh.
Yes.
Yes.
Okay.
Yeah, but it's stained already, so it's safe.
They are stained and safe.
Yes.
Yeah, it's stained and dry. So that's part of the routine.
Yes.
The routine package.
Yes. Yes.
So ideally, most of these patients don't have
Okay. Emergency for now. Is this designed to be an emergency?
Yes, we plan in the future to have some privacy.
Okay.
Yes, but meanwhile, we will use it because we have the facility, we have the concentrator for oxygen, we have the emergency drugs in place, so we'll be able to attend emergencies.
Okay. Okay.
We also...
Is this part of the next program fee? Okay.
So we really appreciate the hospital, which we appreciate the CHPs working well, and we have a unit here.
We were able to mobilize the community around. We were able to see around 50 patients. So we look forward to the expansion so that we can serve the community. We really appreciate, yes.
And of course, the expansion to the inpatient facility up there, including the maternity.
The maternity and the, yes. Yes.
Yeah.
Great.
Thank you.
Most of the equipment here for now, the only thing that's not yet here is the ultrasound.
Yes.
Yeah, we don't have the ultrasound yet. An X-ray.
Hey, okay. Yes, Your Excellencies.
The pharmacy.
Yeah, Your Excellency. Your Excellency, we welcome you inside, sir. Yeah.
Hello. How are you?
Fine, thank you. Welcome, Your Excellency.
Yes. Uh-huh.
Dr. Mary here.
Yes.
This is Dr. Mary. Welcome, Your Excellency, to Mukuru Level 4, affordable.
Yes.
This is outpatient pharmacy.
Yes.
Yes, here we've stocked drugs for the community, which serves the community. With regard to the morbidity data, we have the most top 5 prevalent diseases.
Yes. Yes.
That is, we have GIT, that is gastrointestinal.
Yes.
We have UTI.
So you have all the package of drugs for.
Yes, you're welcome to see. Yeah, so we also serve pregnant mothers for the MCHNC.
Yes.
We also serve children for emergencies. We also have cold chain for emergencies. You are welcome.
Koche is what?
Cold chain for yes, cold chain.
Cold chain. Cold chain.
Yeah, this is for the drugs which require low temperatures.
Yes.
So these are outpatient pharmacy.
So it looks like we'll have to do something here to contain the temperatures.
Yeah, because as per the SOPs, the standard operating procedures and the guidelines, the drugs don't require direct sunlight. It will lose the potency.
Yeah, so you have to block this.
Yeah, this was, yeah, so these are, yes.
And then you need to maybe have an air condition too.
Yeah, we have temperature control log. Yeah, but we are having it.
Okay.
And sir, all of this is from KEMSA.
Yeah, you're welcome.
No, from KEMSA.
Yeah, we source drugs from KEMSA.
And it's based on their order.
Yeah. Yes.
But I don't know what you ordered.
Yes.
You must have gotten around 75, 80%.
Yes, we do.
Yeah. So we want to push that refill rate of that place of KEMSA to 100%.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
I said that by February.
Thank you.
Yes,
Yeah.
Amen.
So that we...
Thank you. Thank you for visiting.
Thank you.
And you're welcome again.
Hatimaye sasa Mheshimiwa Rais amekamilisha shughuli ya hospitali. Tunaelekea sasa moja kwa moja hadi upande ule mwingine tunapoendelea na ukaguzi mradi wa ujenzi.
Wale watakaokuwa wakiishi hapa, ambaye hatimaye inaelekea kukamilika. Mheshimiwa Rais akiendelea kuikagua na kuona jinsi shopping mall ya wakaaji wa hapa New Mukuru Estate Phase 2 itakavyowahudumia wakaaji wa hapa. Naendelea kuikagua jinsi ujenzi ulivyofanyika, ujenzi wa shopping mall ya wakaaji wa hapa. Ni furaha iliyoje ya kwamba wakaaji wa hapa hatimaye pia wameweza kujengewa shopping mall. Tukimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuweza kujenga shopping mall kwa wakaaji wa hapa.
Huku ni ghetto na kuna watu wengi, huwezi compromise.
Ukaguzi wa ujenzi na mradi wa shopping mall, ataelekea sasa upande ule mwingine ili kuweza kuwakabidhi rasmi funguo wale ambao wamewekeza katika nyumba hizi. Rais anaelekea upande ule mwingine ili kuweza kuwakabidhi rasmi funguo wajenzi.
Naelekea sasa kuweza kuwakabidhi rasmi funguo wanunuzi wa nyumba hizi walionufaika na ujenzi wa nyumba hizi.
Ndugu wananchi wa hapa Mukuru, hamjambo. Mimi kwanza nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa leo tena. Leo tumekuja kwa sababu mnajua nilikuja wakati ule mwingine, sio? Hapa leo tena tumekuja kupatiana manyumba 4,500. Na mambo bado. Mambo bado. Si ndio? Sasa hapa mpaka tufikishe nyumba 14,000 tukamilishe hizi magorofa yote haya, wananchi wakuja waishi ndani. Si namna hiyo? Nilikuwa nauliza hawa majamaa kama ni wao ndio wamejenga hii ama kuna watu wametoka dunia ingine. Ni nyinyi? Nyinyi ndio mmejenga hii manyumba? Hii kazi yote hii, ghorofa yote hii, nyinyi ndio mmejenga? Si Mungu ni wa ajabu? Eh? Kawaida unajua manyumba kama hii ya ghorofa mingi kama hii imejengwa pahali pamoja, watu wanaona kule Europe, watu wanaona kule Marekani, lakini live live sasa tunaiona hapa Mukuru, si ndio? Na niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha Kenya, na hivi ndivyo kubadilisha Kenya. Haihitaji miujiza, inahitaji bidii na mipango na watu wenye nguvu kama nyinyi, si ndio bwana? Si nyinyi ndio mtabadilisha hii Kenya ama? Hii tulianza juzi, hata haijafika miaka miwili ndio hii iko hapa. Sasa mimi nataka niwaulize, kama tungeanza hii kazi 20 years ago, Kenya ingekuwaje siku hizi? Singekuwa ati Singapore. Si tungekuwa tumefika mbali? Si tungekuwa tumefika mbali? So mimi nataka niwaambie, hii kazi tumefanya hapa ni ya 2 years. Just imagine what is going to happen in 10 years. Just imagine what is going to happen in 20 years. Si hii dunia itabadilika? Si hii dunia itabadilika? Na sio hapa peke yake hii manyumba inajengwa. Tuko na site 300. Different parts. Hapa Nairobi peke yake, mnajua Kibera inaendelea. Mnajua kule Eastleigh inaendelea. Sasa tunaanza Makongeni next year. Pale Makongeni tunataka kujenga estate 3 times this one. Yaani mara tatu hii. Hii Mukuru yote tutasafisha. Kila mtu ataenda kuishi mahali ya iko heshima. Ama namna gani, my friends? Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Tumetoka tuna hapa Mukuru. Wale watu ambao wamekuja hapa, wengine tumewatoa Marigoine, wengine wametoka Riara hapa chini, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna nini. Leo wamehamia hapa. Si namna hiyo? Na huko mahali wametoka, Sasa tutaenda kujenga nyumba kama hii kule. Sasa nilimuona jamaa mwingine wale bila agenda, wale jamaa wale bila sera, wale bila akili, ati walienda kuambia watu wa Marigoine wasitoke Marigoine, wakae huko kwa slum, wasikuje hapa kuishi hapa. Huyo mtu wako na akili kweli? Naona shida ya Kenya ndio hiyo, watu wenye akili kidogo. Nyinyi mnanielewa? So mimi nataka niwaeleze kwa mapenzi ya Mungu, Mungu atatujalia tufanye, tubadilishe taifa letu, kila Mkenya apate nafasi ya kuishi kama Mkenya mwenzake, si ndio? Hakuna mtu ameandikiwa atakuwa maskini siku zote. Tunaelewana? So tutafanya bidii na kila mtu tutamuinua. Na sikizeni, hii manyumba sasa Kenya, ile kandarasi huyu mjamaa amesign, huyu kandarasi amesign ya karibu bilioni 600 kujenga hizi manyumba. Pesa ngapi? Bilioni 600. Alafu juzi nimesema sasa tutakuwa na national program ya 5 trillion. Watu wengine wakasema haiwezekani. Kama hii iliwezekana, hiyo ya 5 trillion haiwezekani kwa njia gani? Watu wawache hiyo bwana, ama namna gani? Na sikizeni, hiyo kazi tutafanya tukiwa hapa, tutamaliza hiyo kazi when we are alive. Hii Kenya lazima ibadilike kwa vyovyote, ama namna gani? Juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, lazima Kenya hii ibadilike. Nyinyi mko tayari tubadilishe hii dunia? Si nyinyi ndio mmefanya hii kazi ikawezekana? Kwani tutaenda kuimport watu wengine? Si nyinyi mtaendelea na kubadilisha Kenya? Sisi tuko pamoja. Nyinyi ndio mainjinia, maquantity surveyor wako hapa, maplumber wako hapa, maelectrician wako hapa, mainjinia wako hapa, quantity surveyors, kila mtu. Asalala. So mi naona tutaendelea, tunaenda kupatiana manyumba leo. Maneno yale mengine tutasema huko, lakini mi nawaomba kwa unyenyekevu, my friends, yeah? Msikubali watu ambao wale bila agenda, wale bila program na bila plan watuletee siasa ya chuki na ukabila na kugawana. Hapana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? We must stay united. Tunaelewana? Hapo ya kuunganisha Wakenya wote, na tutasimama hapa pamoja na nyinyi. We will continue. Sio manyumba peke yake tunajenga, tunajenga masoko, tunajenga hostels ya watoto wetu, na tunajenga taifa hili, twende mbele, barabara nini, tukisonga. Kwa hivyo asante sana. Si mnajua hawa majamaa wote hawa, tuko na huyu muungwana Deputy President
Salala, Mukuru hui, Mukuru hui. Umesikiza mdosi? Kwanza kabisa nawashukuru kwa sababu mumehakikishia rais wetu ya kwamba nyinyi ndio mmejenga hii manyumba ya ajabu ambayo tunaona leo, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba tuko na watu ya kutosha, tuko na wataalamu wa kutosha wa kila aina, na kwa sababu nyinyi ndio mmejenga hizi nyumba, nyinyi ni fire. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, jambo la pili ya mwisho ni kusema ya kwamba hii mradi ya manyumba tumeona ile kazi imefanywa katika miaka miwili. Mimi nikitathmini miaka 20, 30, 40, hii program ya affordable housing, institutional housing na markets itakuwa imebadilisha Kenya na nchi zingine. Vile leo tunasema tunataka kuwa kama Malaysia ama Singapore, 20, 30 years from now other countries will be saying we want to be like Kenya. Rais Ruto ni fire, si fire?
na huyu gavana wetu, si gavana yuko area wapi? Wapi makofi ya gavana wetu Mheshimiwa Sakaja? Huyu ni waziri wangu Alice Wahome, ndiye anasimamia hii kazi yote Pigeni makofi huyu mama jameni. Alafu niko na wabunge wetu wote hapa, mnajua, nitawaonyesha kule mbele. Otherwise, asanteni sana, tunawapenda sana.
Wote tunaomba kusimama tafadhali, kumpa nafasi Mheshimiwa Rais aweze kutembea akiendelea kukagua miradi ya ujenzi.
Oh, difference ni.
Unaendelea Mheshimiwa Rais anapoelekea kuwakabidhi rasmi funguo wale ambao wameweza kunufaika na ujenzi huu. Naelekea sasa sehemu yetu ya pili. Mheshimiwa Rais,
Amekaribisha wageni. Gavana, mwa! Gavana, lakini pikipiki ndio sina. Nakwambia.
ni furaha iliyoje kwa wakaaji wa hapa Mukuru Estate Phase 2, Mheshimiwa Rais kuweza kuwatembelea na kuwakabidhi rasmi funguo za nyumba. Tukielekea sasa sehemu yetu ya pili, Mheshimiwa Rais anaenda kuwakabidhi rasmi nyumba hizi funguo zao rasmi.
Sasa wakitembea ni ngumu. Haya, sawa.
Rais wetu ni fire si fire, ana mkono nasemaje? Ana mkono nasemaje? Hivi sasa sote tunaomba tuelekee kwenye jukwaa rasmi, mahali ambapo Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuweza kutuongelesha akiandamana pamoja na viongozi wengine. Wengine wote tunaomba kwa heshima tuelekee upande wa pili kwenye jukwaa rasmi, mahali ambapo Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuweza kutuhutubia.
Wapite hivi.
Tunaomba sasa tuweze kumruhusu Mheshimiwa Rais na viongozi wachache. Wengine wote tafadhali tuelekee upande wetu wa pili, mahali ambapo Mheshimiwa Rais atafika kutuhutubia kwenye jukwaa rasmi. Wengine wote tunawasihi kwa unyenyekevu, tafadhali tuelekee upande wetu wa pili kwenye jukwaa rasmi, mahali ambapo Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuja kutuongelesha.
Haya, pata na nyumba mimi napata hivi.
Wananchi wote tafadhali, kwa heshima tunaomba tuelekee upande wa pili kwenye jukwaa.
Wananchi hoye! Nataka wamama wote wakienda nyumbani, kila mama apewe namna gani? Wamama hoye!
Oi.
Munapewa nini? DJ, nipe ngoma ya baba, tukikumbuka baba jamani.
Au sio?
Ndani ya Mukuru, wachilia hiyo ngoma yetu tafadhali DJ. DJ, kwa nini achilie ngoma? Wacha ana download, ana download, ana download, ana download, ana download, ana download.
Yeah.
DJ.
Nasa, nasa. Hey, nasa.
Lakini pia hiyo ni ngoma ya baba, tunaweza toka nayo tukakitafuta. Hey. DJ, nitafutie hiyo nyingine. DJ, nitafutie hiyo nyingine.
Come on. Hey.
DJ, msisahau alikuwa jana Ukambani na akacheza na bibi ya Musau, ndio maana kazi inamulemea leo.
Hey.
Musau ana deal na yeye.
Au sio?
Mnaambiwa muachane na Wakamba msikii. Basi naona dalili za rais kurejea hapa wananchi. Wakati wowote DJ ukiwa tayari tafadhali niekee kibao tafadhali. Kama hauna hiyo weka yenye uko nayo master. Weka yenye uko nayo master tafadhali.
Aha. Hey. Wakenya. Wakenya.
Wakenya!
Wakenya people. Hello. Weka. Weka. Huyo ni nani? Weka, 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 weka.
Weka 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 weka.
Yes, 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 yes. Dagoretti represented. Honorable KJ, big up yourself.
KJ Dagoretti karibu sana mheshimiwa.
How's you? KJ. Hey.
Oluoch Mathare karibu sana mheshimiwa. Hey!
Ati.
Hey! Inakuja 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 inakuja.
Come on.
Inakuja.
Hey. Later.
Ndio hiyo sasa basi. Mukuru! Mukuru!
Naam, picha za moja kwa moja mtazamaji kutoka Mukuru kwa Njenga kama unavyo kwenye kiwambo cha runinga yako. Hii ni kufuatia Rais William Ruto kujifikisha katika eneo hili kuzindua rasmi awamu ya pili ya nyumba za bei nafuu. Hii ni baada ya kufanikisha hili mapema mwaka huu mwezi wa Mei, ambapo alizindua nyumba takribani 5,000. Sasa hii leo mtazamaji, tukitumia picha zilizo kwenye kiwambo cha runinga yako, ni baadhi tu ya wakazi ambao kuanzia leo kirasmi wataanza kuishi kwenye nyumba hizi. Kumbuka ya kwamba mradi huu unalenga kuleta staha na heshima hususan kwa watu ambao wanaishi katika maeneo duni au yale ambayo tunaita madongo poromoka. Basi Rais William Ruto kwa saa moja ambayo imepita alijifikisha katika eneo hili na amekuwa akipiga ziara kuhakikisha ya kwamba nyumba ambazo anazindua siku ya leo basi zimeafikia kile kiwango ambacho wamekuwa wakikilenga. Basi mtazamaji, hii leo Rais William Ruto anatarajia kuzindua nyumba zipatazo 4,500. Hizi nyumba ni pamoja na chumba kimoja cha malazi, vyumba viwili vya malazi na vyumba vitatu vya malazi, kwa maana ya bed sitter, one bedroom, two bedroom na three bedroom. Basi wakazi wapatao 4,500 watakuwa wakinufaika na nyumba hizi, na hapo baadaye tutapata nafasi ya kuzungumza na wawili watatu ambao wamekuwa wakiishi tangu mwezi Mei, labda maisha yamekuwa vipi. Walikuwa wakinidokezea hapo awali ya kwamba kikweli maisha yamebadilika kwa sababu wengi wao walikuwa wakiishi kwenye maeneo duni upande wa chini kule Mukuru kwa Njenga. Basi mtazamaji, ndio hiyo taswira kamili. Muda wowote kutoka sasa Rais William Ruto atakuwa akifika katika red carpet hiyo, alafu atazindua rasmi na pia atakuwa akizungumza na hao wakazi wapya wa eneo hili Mukuru kwa Njenga. Eneo hili mtazamaji, kufikia sasa Rais William Ruto ameweza kufanikisha ujenzi wa nyumba zipatazo 10,000. Basi kuanzia leo eneo hili litakuwa limejaa, na pia muundo wake ni tofauti kidogo kwa sababu imejengwa katika eneo tengwa au eneo maalum, kwa mfano wa estate. Basi hapo mapema tulimwona Rais William Ruto akizungumza na baadhi ya wakazi na pia wafanyakazi ndani ya hospitali ya Mukuru Level 4, kumaanisha ya kuwa estate hii inaunganisha miundo msingi muhimu kama vile hospitali, shule na pia kituo cha polisi. Lakini kufikia sasa mtazamaji, kabla sijaendelea, naomba tu tuvuke moja kwa moja tusikize haswa ni nini kinajiri.
Akina mama we, akina baba we, vijana we.
Mtazamaji, tuye radhi kwa hilo, tutakuwa tukirejea kupata picha rasmi na sauti rasmi kutoka kwa hafla hii ya uzinduzi wa awamu ya pili ya nyumba za bei nafuu katika eneo hili la Mukuru kwa Njenga. Basi mtazamaji, kama nilivyokuwa nikikueleza hapo awali ya kwamba Rais amekuwa akizipekua pekua baadhi ya nyumba ambazo atakuwa akizindua leo hii, ambazo atakuwa akiwapatia wakazi wapatao 4,500. Hali kadhalika mtazamaji, kumekuwa na ujenzi wa miundo msingi muhimu. Kabla hatujaelekea ya kukueleza hilo ya kwamba ndani ya estate hii. Naam, bila shaka mtazamaji, ndizo hizo picha za moja kwa moja. Rais William Ruto amefika katika eneo ambalo anazindua kirasmi nyumba hizi. Labda sasa tupate sauti ya moja kwa moja. Hivi Rais William Ruto akielekea katika eneo maalum la kuzindua nyumba hizi. Na mtazamaji, tayari Rais William Ruto amefika katika eneo hili.
Atakuwa akizindua nyumba hizi muda wowote kutoka sasa. Amekuwa akiandamana pia na waziri wa ardhi Alice Wahome. Tumeshuhudia wakitembea tembea na kuzipekua nyumba hizi ambazo wanatarajia kuzizindua, na pia amekuwa akiandamwa na gavana wa kaunti hii Johnson Sakaja. Hali kadhalika mtazamaji, amekuwa na katibu mkuu Charles Hinga ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kabisa kutetea ujenzi wa nyumba hizi za bei nafuu. Historia mtazamaji ya nyumba hizi za bei nafuu, kumbuka hii ni mojawapo ya manifesto ambayo rais alisisitiza sana alipochukua usukani mwaka 2022, na kukawa na kile kizungumkuti cha hela itatoka wapi ya kufadhili ujenzi wa nyumba hizi. Basi ndio kukawa na yale makubaliano kwamba kutafaa kuwa na matozo ya nyumba, na matozo haya yatasaidia kufanikisha kujenga hizi nyumba za bei nafuu. Ilianza kwa 3% ya mshahara wa ujumla, lakini hapo baadaye baada ya mahakama kuingilia, basi ikapunguzwa hadi 1.5%, na kuanzia mwezi wa Machi basi Wakenya ambao wapatao milioni 2 takribani wamekuwa wakikatwa hela hizi 1.5%, na fedha hizi ndizo zimekuwa zikisaidia katika kufanikisha ujenzi wa nyumba hizi za bei nafuu. Mfano mzuri ukiwa ni katika eneo hili la Mukuru kwa Njenga, kaunti ya Nairobi, ambapo tayari wameweza kufanikisha ujenzi wa nyumba zipatazo 10,000. Na kufikia sasa mtazamaji, ni zote kwa pamoja ya kwamba yani kuna chumba kimoja cha malazi, kuna bed sitters, kuna 2 bedrooms, kuna 3 bedrooms, na kila nyumba ina bei yake. Hali kadhalika pia kuna mchakato ambao unatumika na Wakenya ili kuweza kupata nyumba hizi, na hii ikiwa ni mara yetu ya pili kujifikisha katika uzinduzi huu. Pia tutapata picha kamili ya jinsi labda wakazi wa eneo hili wamekuwa wakiweza kupata nyumba hizi, labda wanatumia mchakato upi kuzipata. Hali kadhalika mtazamaji, ndio Rais William Ruto ameingia katika moja ya nyumba ambazo atazindua siku ya leo, na bila shaka mtazamaji pia anafanya upekuzi wa kuhakikisha kwamba vile viwango ambavyo alitamani viafikiwe vimeafikika. Hali kadhalika mtazamaji, pia kumekuwa na kile kizungumkuti kuhusiana na ni akina nani ambao wanapatiwa nyumba hizi katika maeneo mbalimbali. Ni labda swala ambalo tutaweza kulielewa, tutakuwa tukiungana na afisa mtendaji wa ujenzi wa nyumba hizi za bei nafuu kwenye taarifa zetu za saa 1, na ataweza kuyaeka bayana ya kwa njia gani Wakenya watakuwa wakipata nyumba hizi za bei nafuu. Hali kadhalika mtazamaji, kando na hayo pia kumekuwa na ahadi kutoka kwa Rais William Ruto ya kwamba hii ilikuwa ni mojawapo ya manifesto ambayo anataka kufanikisha kabla ya mwaka 2027, akilenga kufanikisha ujenzi wa nyumba zipatazo 200,000 kila mwaka. Lakini kumekuwa na kujivuruta kidogo, pia tutakuwa tukipata picha halisi labda ni ameweza kufanikisha ujenzi wa nyumba ngapi kufikia sasa. Hali kadhalika ni mradi ambao umesambaa katika kaunti kadha wa kadha kufikia sasa. Kando na kaunti ya Nairobi, pia kuna kaunti zingine ambazo mradi huu wa bei nafuu umeendelezwa, mfano mzuri ikiwa ni kaunti ya Machakos, kaunti ya Laikipia. Pia tumeshuhudia kaunti kama vile Kisumu na pia kaunti ya Lamu ambako kufikia sasa wameweza kufanikisha ujenzi wa nyumba zipatazo 468. Hali kadhalika mtazamaji, kama vile kaunti ya Kisumu kufikia sasa wameweza kufanikisha ujenzi wa nyumba zipatazo nyumba 910. Sasa hivi mtazamaji, Rais William Ruto anazungumza na mmoja wa wakazi ambao watakuwa wakipata nyumba hizi. Tusikize labda wanasema nini.
Tayari rais amehamisha nyumba hii na tunaona mama wakiathirika, mama akielezea vile maisha
Na mtazamaji, tutakuwa tukipata haya mazungumzo kati ya mmoja wa wakazi kutoka eneo hili la Mukuru kwa Njenga akizungumza na Rais William Ruto na kumwelezea furaha yake baada ya kupata chumba hiki cha malazi na makazi. Basi mtazamaji, sauti kidogo imeleta mkanganyiko, lakini tutakuwa tukiipata. Lakini ndivyo hali imekuwa tangu Rais William Ruto alipojifikisha katika eneo hili. Amekuwa akizungumza na baadhi ya wakazi ambao wamefaidika na mradi huu, akisindikizwa na waziri wa ardhi Alice Wahome, gavana wa kaunti hii Johnson Sakaja. Hali kadhalika pia nimemwona mbunge wa Lang'ata Jalas Felix Jalango. Hali kadhalika mtazamaji, pia amekuwa akifuatwa kwa karibu mno na naibu rais Profesa Kithure Kindiki, ambao watakuwa wakisema na vyombo vya habari baada ya kufanikisha uzinduzi wa nyumba hizi za bei nafuu. Kama nilivyokuwa nikieleza hapo awali, kando na kaunti ya Nairobi, pia kuna kaunti nyingine ambazo zimefanikisha ujenzi wa nyumba hizi za bei nafuu kama vile kaunti za Machakos, Kisumu, Laikipia, Lamu, ambazo kufikia sasa, kwa mfano kaunti ya Machakos angalau imeweza kufanikisha ujenzi wa nyumba 2820. Hali kadhalika mtazamaji, kufikia sasa katika eneo hili wakazi wapatao 10,000 wameweza kufaidika na mradi huu wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, na tukisema nao hapo awali wanasema bila shaka maisha yamebadilika na pia jinsi walikuwa ile staha na heshima imerejea, kwa sababu walikuwa wakiishi katika yale maeneo duni, na wanasema kikweli wao wamefaidika moja kwa moja na nyumba hizi za bei nafuu, na hela wanazoitishwa kila mwezi si nyingi, kumaanisha kwamba mchakato ni tofauti kwa wale watu ambao ni wa kipato cha chini na wale watu ambao wanazinunua nyumba hizi moja kwa moja. Mtazamaji, kando na chumba kimoja cha malazi, yani one bedroom, na pia kuna studio, kuna bed sitters, kuna three bedrooms na pia two bedrooms. Hivi sasa kwenye uzinduzi wa leo, kufikia sasa katika uzinduzi huu wa awamu ya kwanza na awamu ya pili, kumekuwa na ujumla wa bed sitters 5666, na katika eneo hili kuna 26 blocks, kumaanisha kwamba kila block ina idadi fulani ya vyumba hivi. Kwa mfano kufikia sasa out of the 10,000 houses that have been launched so far, basi 3,000 ni one bedroom, halafu nyumba za au vyumba viwili vya malazi, kwa kimombo wanasema two bedroom, ni nyumba zipatazo 4,608. Hali kadhalika mtazamaji, nyumba hizi zimekalia ekari 56 katika eneo hili la Mukuru kwa Njenga, na ni miongoni mwa mradi mkubwa ambao Rais William Ruto analenga kufanikisha, akilenga kuwaondoa wale ambao wanaishi katika maeneo haya. Kumbuka haya ni maeneo ya Madongo Poromoka, Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga. Katika eneo hili akilenga kufaidi wale ambao makazi yao ni duni. Hali kadhalika mtazamaji, mapema mwaka huu kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali, mwezi wa Mei, basi Rais William Ruto alikuwa amezindua nyumba zingine zipatazo 5,000. Na mchakato mzima wa kupatiana nyumba hizi, Rais alikuwa amedokeza kwamba kila mwaka alikuwa analenga kujenga nyumba zipatazo 2,000 na 200,000 niwe radhi, au 200,000 ukipenda. Na kufikia sasa ameweza tu kufanikisha, kwa mfano mwaka huu ameweza kufanikisha ujenzi wa nyumba 101.4, yani 140,000 katika maeneo mbalimbali kote nchini. Hali kadhalika mtazamaji, kufuatia matozo ya ushuru ambayo yamekuwa yakiendelezwa, kumekuwa na wadadisi na pia wakosoaji wa wataalam ya uongozi nchini Kenya wakisema ya kwamba zile fedha zinafaa kuwa zimetumika vipasavyo, na pia kuna kundi la watu ambao wanachangia moja kwa moja ambao ndio wanakatwa huu ushuru, basi wao ndio wanafaa kuwa wanapatiwa kipaumbele. Ndizo zimekuwa dadisi za wakazi na pia baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakitozwa ushuru huu. Hali kadhalika mtazamaji, tukiangazia historia kidogo, pia hili lilikuwa ni pendekezo chini ya uongozi wa Uhuru Kenyatta ya kwamba kuwe na ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kwa mfano mnamo mwaka wa 2018 kulikuwa na ujenzi katika maeneo ya Ngara ambapo ni idadi ndogo sana ya watu au ya Wakenya ambao walifaidika na ujenzi wa nyumba hizi. Hii ni kufuatia upungufu wa fedha, na ndio maana kukawa na pendekezo la matozo ya ushuru chini ya uongozi wa Rais William Ruto ili aweze kufanikisha ujenzi wa nyumba hizi kwa lengo tu la kuongeza hadhi na staha za nyumba waishizo wa Kenya. Hali kadhalika mtazamaji, katika maeneo kama vile Park Road ambapo kulikuwa na ufanikishaji wa nyumba zipatazo 1370 na pia zikapatiwa baadhi ya familia kwa njia ya kukodisha katika eneo hilo, kwa kutumia huu mfumo wa kukodisha, lakini hatimaye nyumba itaishia kuwa yako. Hali kadhalika mtazamaji, tuliangazia maeneo mengine kama vile Tilisi na pia kuna maeneo ya Kiambu ambayo pia alifanikisha ujenzi wa nyumba hizi za bei nafuu. Na ndio taswira kamili mtazamaji kutoka eneo hili la Mukuru kwa Njenga. Rais William Ruto anazidi kupekua pekua baadhi ya nyumba ambazo atakuwa akizindua jioni ya leo kwa takribani wakazi wa Mukuru kwa Njenga wapatao 5,000. Labda tuvuke kwa moja kwa moja tuone kama tunaweza kupata sauti ya ni nini kinaendelea.
Madam Joyce, nimefurahi sana. Asante sana. Nitang'ang'ana nazo. Ndio watu wengine wapate nafasi kama yako. Siwezi choka. Asante. Okay, Robert. Asante sana. Merry Christmas and a Happy New Year.
Basi Mheshimiwa Rais ataingia pia kwa nyumba nyingine kabla aje atuongeleshe. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Very good, very good, very good, very good, very good, very good. Yes. Unaitwa nani?